Kaunti ya Isiolo wakiongozwa na Gavana Abdi Ibrahim Guyo wameisuta vikali serikali na vyombo vya habari kwa utepetevu, vyombo vya usalama samahani. Hii ni baada ya wezi wa mifugo waliojihami kuvamia kaunti hiyo na kuwaua watu watatu na kuwacha wengine na majeraha mabaya eneo la Mlango, wadi ya Burat. Viongozi hao sasa wanaitaka serikali kuu kuchukua hatua ya dharura kuleta amani ya kudumu ili kuokoa maisha na kuzuia uharibifu wa mali. Henry Tende na habari zaidi.
Mashambulizi makali eneo la Mlango, wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo, yaliyopelekea vifo vya watu watatu na kuwaacha wengi na majeraha mabaya yamezua taharuki na hali ya wasiwasi kaunti hiyo. Hali si hali tena, na viongozi wa kaunti hii wakiongozwa na gavana Abdi Ibrahim Guyo waliandaa mkutano wa dharura na sasa wanataka majibu kutoka kwa serikali.
Sisi hapa watu ya Burat na watu ya Oldonyiro ni mandugu. Vile Elemantile amesema, hata tukitaka kuachana hatuwezi, kwa sababu sisi ni kitu moja. Ndio ili tuendelee kuwa kitu moja, lazima tuzuie wale mikora ambayo wanakuja kuharibu uhusiano nini yetu. Sababu watu wa Oldonyiro waese enda kwa watu ya Samburu, ni watu ya Isiolo ka? Si ndio?
Kidole cha lawama kikinyoshewa serikali na vikosi vya usalama kwa utepetevu.
Saa hii matatizo yetu kila mmoja ni serikali. Serikali kwa serikali sasa. Kila mmoja iko bunduki. Kwa vijana ambao miaka 20 kila mmoja amenunulia bunduki, itapatikana salama wapi? Hawezi. Si tumewacha mambo ya bunduki. Mali yetu hawa wanachukua usiku na mchana, tunafuata tuna fimbo.
Ni vipi tutaweka ile uwiano? Serikali yenyewe haifanyi ile kazi. Mimi ningeomba kwa serikali kuu kama itawezekana, wale security apparatus wote wako hapa watoke, tuletee wengine wapya, tuone kama mambo itabadilika, ama hawa wetu wakuwe roho safi na sisi wabadilishe mambo yanaendelea hapa. Imeendelea hapa ikakuwa nini upande ya Meru, tukapiga kelele, tukatafuta ugonjwa, ikakuwa no coordination ati katikati ya serikali, ati ule wenye ako hapa na ule wa pale hawa coordinate. Huyu anafika hapa anasema unajua pale is out of my jurisdiction. Tangu lini serikali akakuwa na jurisdiction?
Mzozo juu ya uhaba wa chakula cha mifugo hasa wakati huu wa kiangazi ni donda sugu eneo la Isiolo, na mara kwa mara wavamizi waliojihami huvamia mashamba ya wenyewe na kupelekea vifo na mahangaiko baina ya jamii.
Saa hii jamii zingine wanang'ang'ana vile wataelimisha watoto, vile watafanya maendeleo na vile watajenga na kuendelea. Lakini sisi hapa tunafanya vitu ambaye inastahili kufanywa ma 19 huko nyuma. Tutajenga lini? Tutasomesha watoto lini? Tutapiga hatua lini? Kama kila siku kazi yetu ni kupigana tu, kupigania ng'ombe, kitu ambaye ukame ikikuja yako inakufa, yangu inakufa.
Tayari Gavana Guyo ameahidi kutajengwa kituo cha polisi eneo la Mlango kuimarisha usalama eneo hilo.
Na hapa itakuwa na nini? Na camp ya kuhakikisha hakuna insecurity itafanyika hapa. Lakini before your camp hatujapata, tutawacha muendelee kuona.
Bunduki ndio itakuja kuleta suluhisho? Vita ndio itakuja kuleta suluhisho? Jameni, tukomae na tujaribu kufanya vitu ambaye inaendana na ile wakati tuko.
Henry Tende, Look Up TV.
Na kwenye taarifa za